Hao wameonyesha ishara za kuishiwa nguvu miguuni. Hata hivyo, madaktari hawajatambua maradhi hayo. Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Alan Ochanda ambaye anafuatilia taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega. Ochanda, iwapo unanipata, hali ya wanafunzi hao ikoje hadi kufikia sasa, na iwapo umezungumza na daktari?
Na Agnes, kama tulivyotaja ni kwamba tumekita kambi hapa kuanzia saa 1:30 alfajiri kufikia sasa, na hali ni kuwa kufikia sasa idadi ya wanafunzi wa shule ya upili ya St. Teresa Eregi hapa kaunti ya Kakamega walioweza kupelekwa na kulazwa hospitalini kutokana na maradhi yasiyojulikana imefikia 107. Jana jioni walikuwa wasichana 65, ila kwa sasa wamefikia idadi ya 107 kwa sababu 42 asubuhi ya leo tumewaona wakiweza kupelekwa kusafirishwa na basi la shule na kuelekea katika hospitali tofauti, ila walio idadi ya juu ipo katika hospitali kuu ya Kakamega, Kakamega General Hospital. Ila zile ukitizama tu wale wanafunzi wamekuwa wakiweza kuwa wanyonge hasa katika miguu, wakisimama ama kutembea ni kana kwamba wanapiga densi, ila pengine zile dalili tu za kuwa ile miguu imekuwa imedhoofika. Kwa sasa tupo hapa na baadhi ya wazazi ambao tuliweza kuzungumza nao ambao wameweza kufika hapa. Mamia ya wazazi bado wako hapa, wameweza kufika hapa ili kuweza pengine kujua na kufuatilia hali ya afya ya watoto wa kike hapa. Na ukitazama tu baadhi yao wakiweza kuelezea ule pengine hofu yao na hasira zao, wakidai kwamba usimamizi wa shule haujakuwa ukiweza pengine kuzungumza nao na kuwapa pengine ile ripoti kamili ya kuhusu hali ya wanao. Kuna baadhi ya wazazi ambao tangu saa 1 wamekuwa hapa, hawajui, hawafahamu iwapo wazazi wanao wapo ndani ya shule ama wapo katika zile hospitali ambako baadhi waliweza kulazwa. Tukiwa hapa wale ambao ni maafisa wa afya kutoka idara ya afya kaunti ya Kakamega, maafisa wa elimu kaunti ya Kakamega na zile idara tofauti bado wapo ndani ya mkutano wakiwa iwapo watakuwa wakitoka na kuweza kuzungumzia swala hili, basi tutakuwa bado tukiweza kuwajuza. Ila pia Agnes, la mno pia ni kwamba tumeweza kufuatilia na wale maafisa wa afya, idara ya afya kaunti ya Kakamega, yani public health, wameweza kufika hapa. Tumeweza kuendea maeneo ya maakuli, yani ile dining hall ambako wameweza kufanya vipimo katika eneo la jikoni ambako vyakula hupikiwa, vyakula vya wanafunzi hupikiwa, na hivyo pengine kupeleka zile sampuli katika maabara za Kemri, na hivyo baadaye iwapo watakuwa wakitoa matokeo ya sampuli hizo, basi pia bado tutakuwa tukiweza kunakili na kuweza kuwajuza watazamaji wetu. Ila tu Agnes, kama nilivyotaja ni kwamba wanafunzi 107 wameweza kulazwa, ila ikumbuke kwamba pia katika kaunti hii ya Kakamega, shule ya upili ya wasichana ya Mukumu pia unakumbuka muhula uliopita iliweza kufungwa baada ya wanafunzi pia kuweza kuathirika na kuugua maradhi ambayo hayakujulikana, ila baadaye vipimo vya sampuli zilizochukuliwa ikaonyesha kwamba chakula walichokuwa wakila kilikuwa kimeweza kuathirika na kinyesi, na hivyo wanafunzi wapatao 3 na mwalimu mmoja wakaweza kupoteza maisha. Ila Wizara ya Elimu ilichukua hatua za mapema na kuweza kufunga shule hiyo kwa muda, na baadaye wakaweza kurejelea masomo na baadaye wakaweza kufanyia mabadiliko usimamizi wa shule hiyo na pia bodi ya usimamizi wa shule hiyo. Na hivyo tunasubiri kuona iwapo pengine wizara hiyo itakuwa ikiweza pengine kuchukua hatua kama vile pengine kufunga ama la, iwapo pengine swala lenyewe ni zito mno kuchukua kifunga au la. Ila Agnes, tutakuwa bado tukikita kambi hapa kuweza kuona ni jinsi vipi pengine swala hili linaweza kushughulikiwa baada ya mkutano unaohusisha usimamizi wa shule na ile idara ya afya ya kaunti na pengine ile idara ya elimu kaunti ya Kakamega. Agnes.
Ochanda, kabla hujaondoka, labda kando na wanafunzi, huenda labda kuna walimu au wafanyikazi wa hiyo shule ambao pia wanaonyesha dalili kama hizo.
Agnes, swali lako ni kwamba pengine wale ni wanafunzi peke yake ambao wameweza kuripotiwa, wafanyakazi na walimu hawajaweza kuripotiwa, kwa sababu kumbuka kwamba pia ni taasisi ya masomo na hivyo haturuhusiwi kwenda sehemu nyingine kama pengine sehemu ya mabweni na sehemu ya mankuli, ya pengine iwapo tu tutakuwa tukiandamana na wale ambao ni maafisa wa afya wa idara ya afya. Ila kufikia sasa hapana ripoti kuhusu pengine kuathirika kwa walimu ama wale ambao ni wafanyakazi wa shule hapa. Ni wanafunzi pekee ambao wameweza kuathirika ama kuripotiwa kuathirika, na wote ambao waliweza kuathirika wameweza kupelekwa katika hospitali tofauti katika kaunti hii ya Kakamega. Agnes.
Asante sana Alan Ochanda, bila shaka.